Unyanyapaa na ukosefu wa taarifa umeendelea kuwa sababu kuu za watu wengi walemavu kukosa kujisajili kwa mpango wa kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu haswa maeneo ya kaskazini mwa Kenya. Katika kijiji cha Uran katika kaunti ya Marsabit ni wakazi wachache walemavu waliosajiliwa huku wengi wakisalia kufungiwa majumbani. Maria Nyambura alikuwa katika kaunti hiyo ya Marsabit na hii hapa taarifa yake.
Takriban kilomita 174 kutoka mji wa Marsabit ndipo kijiji cha Uran eneo la Sololo kinapatikana. Hapa Rebecca Wako anatukaribisha nyumbani. Mwanawe wa miaka 9 Guyo Wako alizaliwa na matatizo ya kiafya yaliyomfanya akose kutembea kwa miaka 3. Hadi leo Guyo bado ana changamoto ya kutembea.
Diqqoo sila nguvuullee qaba.
Hakuna mtu mwingine anaweza kunisaidia kumlea. Kwa sasa anapojaribu kuamka, anaanguka, kisha lazima apelekwe hospitalini. Na hii inahitaji pesa nyingi.
Hivi majuzi Rebecca alifahamu kuhusu cheti cha usajili wa watu wenye ulemavu.
Mucaan kun.
Sasa amepata cheti, atapokea msaada. Hayupo katika shule maalum, anapaswa kuwa PP1. Kwa miaka yote sijawahi kufahamu kuhusu vyeti hivyo.
Kilomita chache kutoka nyumbani kwa Rebecca, Kalicha Wako Sora aliye na miaka zaidi ya 70 ni mlemavu kwa miaka 13 sasa.
Nilikuwa mkulima hodari na nina shamba lenye ukubwa wa ekari 4 eneo hili. Kila mwezi niliuza ng'ombe na mbuzi. Hivi sasa ninakaa tu bila kazi.
Anatufahamisha kuwa hakuwa na taarifa kuhusu cheti cha usajili wa walemavu.
Literacy level is also very high. So this is also hindering accessibility of information. They give priorities to those who are able, and these vulnerable groups are being hidden in homes.
Kati ya watu 95 waliopimwa katika kampeni ya Uran, ni watu 84 pekee waliosajiliwa. Wengine wengi bado hawajafikiwa wala kusajiliwa.
For you to register as person with disability and to access the certificate, you have to go to Marsabit, which is close to over 350 kilometers from here, to register through the Huduma centers. If not, you have to incur expense by going to a cyber, which the closest is either Sololo or Moyale town.
If we keep on getting donors who will assist in doing mass registration, it will be easy. Because when they see that you have that will to approach them even at the ground, they now see the importance of registering. But when you tell them to come here, they say, you mean I waste my money going there just to register and I'll get nothing out of that?
Maria Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Marsabit.